Habari za asubuhi msikilizaji wa Wasafi FM, na ifuatayo ni taarifa ya habari kutoka hapa Wasafi FM, na miongoni mwa habari tulizonazo ni pamoja na Mahakama Kuu Dar es Salaam imewaruhusu Halima Mdee na wenzake 18 kufungua shauri la kupinga kuvuliwa uwanachama Chadema. Polisi mkoani Kilimanjaro inamshikilia askari wa wanyamapori kwa tuhuma za mauaji ya mtoto Ngatipa Palmalo. Na waziri mkuu wa zamani wa Japani Shinzo Abe amefariki dunia hospitalini baada ya kupigwa risasi akihutubia kwenye mkutano. Tunaanza na habari za kitaifa. Jina langu ni Suma Isaac. Dar es Salaam. Mahakama Kuu Kanda ya Dar es Salaam imeruhusu waliokuwa wanachama wa Chadema Halima Mdee na wenzake 18 kufungua shauri la kupinga uamuzi wa chama hicho kuwavua wanachama. Maombi hayo ya kina Mdee yalisikilizwa na Jaji Mustafa Ismail Juni 30 mwaka huu, na Chadema kupitia kwa jopo la mawakili wao linaloongozwa na Peter Kibatala walipinga hoja za mawakili wa kina Mdee kuwa hazikidhi matakwa ya kisheria kupewa ruhusa hiyo. Hata hivyo, Jaji Mustafa Ismail katika uamuzi wake amekubaliana na vigezo na hoja zote za kina Mdee zilizowasilishwa na mawakili wao Ipilinga Panya, Aliko Mwanamenge, Edson Kilatu na Emmanuel Ukashu. Akizungumza mara baada ya uamuzi huo, katibu mkuu wa Chadema Bara John Mnyika amesema hawajaridhishwa na uamuzi huo wa mahakama, lakini kwa kuwa hawana nafasi ya kukatia rufaa, wapo tayari kuendelea kupambania haki yao. Dar es Salaam. Waziri wa Nchi Ofisi ya Rais TAMISEMI Innocent Bashungwa amemwagiza mkandarasi Group 6 International Limited kuhakikisha ifikapo Septemba 30 kuhakikisha amekamilisha miradi ya ujenzi wa barabara ya Nzasa Kilungule Buza yenye urefu wa kilomita 7.6 na ujenzi wa kituo cha daladala katika eneo la ekari 5. Bashungwa ametoa maagizo hayo jana Julai 8, 2022 wakati akikagua miradi ya maendeleo katika wilaya ya Temeke jijini Dar es Salaam na kumtaka mkandarasi huyo kukamilisha miradi hiyo yote inayogharimu shilingi bilioni 21.5. Miradi hiyo itahusisha ujenzi wa daraja lenye urefu wa mita 20, ujenzi wa makaravati 6 na ujenzi wa kituo cha daladala cha kuhudumia kosta 100 kwa wakati mmoja, maduka 114, mini supermarket 3, mgahawa, huduma za benki na vyoo. Tanga. Serikali kupitia Wizara ya Habari, Mawasiliano na Teknolojia ya Habari pamoja na taasisi zilizo chini ya wizara hiyo zimeendelea kuboresha upatikanaji wa huduma za habari, mawasiliano na teknolojia ya habari kwa jamii ya wafugaji wa kijiji cha Msomera kilichopo Handeni mkoani Tanga. Katibu Mkuu wa Wizara ya Habari, Mawasiliano na Teknolojia ya Habari, Dr. Jimmy Yonazi amebainisha hayo wakati wa ziara ya makatibu wakuu katika kijiji cha Msomera iliyofanyika kukagua ujenzi wa miundombinu na ufikishaji wa huduma mbalimbali za kijamii kwa wakazi wapya waliohamia kwa hiari katika kijiji hicho wakitokea katika eneo la hifadhi ya Ngorongoro. Amesema kuwa wizara hiyo inalo jukumu la kuwezesha na kuhakikisha wananchi wa jamii zote ikiwa ni pamoja na jamii hiyo ya wafugaji wanakuwa na uwezo wa kupata na kutumia teknolojia ya habari na mawasiliano ili waweze kushiriki kikamilifu katika kujenga uchumi wa nchi, hasa uchumi wa kidigitali. Kilimanjaro. Jeshi la polisi mkoani Kilimanjaro linamshikilia askari wa wanyamapori kwa tuhuma za mauaji ya mtoto Ngatipa Pemao mwenye umri wa miaka 17 kwa madai ya kuswaga mifugo ndani ya hifadhi ya Mkombozi. Mtoto huyo ambaye ni wa jamii ya Kimasai na mkazi wa kijiji cha Mbangaro wilayani Mwanga anadaiwa kupigwa risasi Julai 6 mwaka huu na askari, ambapo amefariki jana katika hospitali ya rufaa ya kanda ya kaskazini KCMC alikokuwa akipatiwa matibabu. Akizungumzia tukio hilo, mkuu wa wilaya hiyo Abdallah Mwaipaya amekiri kutokea kwa tukio hilo na kwamba taarifa za kifo cha mtoto huyo wamezipokea jana asubuhi. Dar es Salaam. Jaji Mkuu wa Tanzania Profesa Ibrahim Juma amesema amefurahishwa na ongezeko la wanawake katika tasnia ya sheria nchini. Profesa Juma amesema hayo katika sherehe za kuwapokea na kuwakubali mawakili wapya waliohitimu katika shule ya sheria kwa vitendo. Aidha, Profesa Juma amewasihi mawakili hao kwenda kutatua changamoto za kisheria kwa wananchi na kutoa elimu juu ya kazi zinazofanywa na mahakama. Jumla ya mawakili 335 wamesajiliwa huku wanawake wakiwa 181 na wanaume 154. Dar es Salaam. Waziri wa Afya Ummy Mwalimu ameeleza kuridhishwa na namna ambavyo Mamlaka ya Dawa na Vifaa Tiba TMDA imekuwa ikitoa elimu kwa wananchi kuhusiana na juu ya ubora, usalama na ufanisi wa bidhaa za dawa, vifaa tiba pamoja na vitendanishi ikiwemo madhara yanayotokana na matumizi ya bidhaa za tumbaku. Waziri Ummy akiwa kwenye maonyesho ya 46 ya biashara ya kimataifa jijini Dar es Salaam amesema mamlaka hiyo imekuwa mstari wa mbele kueleza kemikali ambazo zipo katika bidhaa za tumbaku ambazo zinahatarisha afya na maisha ya mtumiaji na wananchi wengine kutokana na moshi wa tumbaku. Waziri Ummy ambaye aliambatana na mratibu wa kimataifa wa mapambano ya Uviko 19 kutoka Umoja wa Mataifa Dr. Teddy Chaiban ameelezwa namna ambavyo dawa hiyo imekuwa ikihusisha wadau ambao wanamiliki maeneo ya wazi watenge sehemu maalum kwa ajili ya uvutaji wa sigara ili kuwakinga wengine. Unaendelea kusikiliza taarifa ya habari kutoka hapa Wasafi FM. Zifuatazo sasa ni habari za kimataifa. Tokyo. Waziri Mkuu wa zamani wa Japani Shinzo Abe amefariki dunia hospitalini alipopelekwa baada ya kupigwa risasi wakati anahutubia kwenye mkutano wa kampeni katika mji wa Nara, magharibi mwa Japani. Abe aliyekuwa na umri wa miaka 67 alikuwa anahutubia kwenye mkutano wa kampeni kwa niaba ya chama chake cha Liberal Democratic. Mara baada ya kupigwa risasi alizimia na alionekana akivuja damu kabla ya kupelekwa haraka hospitalini ambako alifariki. Polisi wamesema wamemkamata mwanaume mwenye umri wa miaka 41 wanayemshuku kuhusika na tukio hilo. Shirika la habari la Japani NHK limemnukuu mtuhumiwa huyo Tetsuya Yamagami aliyewaambia polisi kwamba alidhamiria kumuua waziri mkuu wa zamani Shinzo Abe kwa sababu hakuridhika naye. Tunis. Jeshi la polisi ya Tunisia imewazuia mamia waandamanaji kutoka katika ofisi za tume ya uchaguzi wakati waandamanaji wakimiminika barabarani kupinga kura ya maoni juu ya katiba mpya yenye utata ambayo inatoa fursa kwa kupanua mamlaka ya utendaji wa rais. Waandamanaji hao wakiongozwa na kiongozi wa chama huria cha katiba Abel Mause wameambia vyombo vya habari na kupinga utawala wa kiimla na kushinikiza kuvunjwa kwa tume ya uchaguzi. Rais Kais Saied amependekeza katiba mpya hivi karibuni ambayo ingepunguza majukumu ya bunge na badala yake kumwongezea mamlaka zaidi. Rasimu hiyo ya katiba itapigiwa kura ya maoni Julai 25 mwaka huu, kura ambayo vyama vingi vya kisiasa vimeipinga. Nairobi. Mgombea wa urais nchini Kenya Raila Odinga ametishia kutoshiriki uchaguzi mkuu wa mwezi ujao endapo Tume Huru ya Uchaguzi na Mipaka IEBC haitatumia daftari la wapiga kura iliyoandikwa kwa karatasi na sio kutegemea orodha Ya wapiga kura inayoorodheshwa kwenye digitali. Odinga ambaye katika uchaguzi uliopita wa mwaka 2017 alitaka upigaji kura kufanyika kwa njia ya digitali, amesema kwamba endapo IEBC haitatumia daftari la wapiga kura la karatasi, uchaguzi hautafanyika nchini Kenya. Kenya itaandaa uchaguzi mkuu mwezi ujao Agasti 9. Odinga ambaye alitoa madai kama hayo katika uchaguzi uliopita wa mwaka 2017 amedai kwamba kuna njama ya kutumia karatasi za kura ambazo tayari zimejazwa kwa faida ya mpinzani wake katika baadhi ya vituo vya kupigia kura. Mwisho wa taarifa ya habari kutoka hapa Wasafi FM. Kwa taarifa nyingine usikose kuungana nasi ifikapo saa 6 kamili za mchana. Jina langu ni Suma Isaac. Endelea kusikiliza kipindi cha Good Morning on Saturday.